Pole sana ndugu yangu.
Asante mjomba. Nisamehe.
Nimeshakusamehe. Ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Nesi anasemaje?
Amesema unaendelea vizuri na ni ugonjwa wa kawaida tu, utapona.
Hajasema naumwa nini?
Yeah. Unasumbuliwa na tatizo la hernia. Kwa hiyo huo ndio ugonjwa unaokusumbua mpaka sasa.
Nimetoka saa ngapi? Lini?
Amesema bado kwa sababu kuna vipimo ambavyo unatakiwa kufanyiwa.
Samahani kaka, nakuhitaji mara moja.
Sawa. Nakuja.
Mjomba.
Nakuja.
Niombee.
Sawa.
Umemwambia kuwa anahitaji afanyiwe operation?
Hapana, sijamwambia chochote.
Mwache kwanza.
Sawa. Ila hata nikimwambia hawezi akakubali kwa sababu ni mbishi, namjua sana yule.
Lakini upasuaji ndio salama kwake.
Nesi anasemaje?
Alitaka kujua kwamba mimi na yeye kwamba tunafahamiana au la.
Anataka nini sasa?
Amesema nisiondoke bila kumuona.
Mwaki, kama nina ukimwi niambieni tu.
Hamna. Wewe hauna HIV bana. Watu wanaumwa huko. Wewe tulia tu utapona.
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi humu nitatoka jina tupu eh? Nitatoka nimekonda. Nipele mwili mzima. Nibaki fuvu tu ndo nitakuwa hivyo Mwaki.
Hapana. Wewe unasumbuliwa na hernia. Kwa hiyo kaka kutulia. Tulia sasa, nenda.
Hiyo hernia hiyo. Hiyo hernia mnaisingizia tu hiyo. Hii ngoma tu. Oh, Maina. Maina.
Msoke. Hem, tulia. Hiyo ni hernia, umeambiwa hernia. Sasa unavyosema mambo ya HIV. HIV wewe ukiumwa usingekuwa hivyo.
Samahani, huu ni muda wa matibabu sasa. Naomba nipishe kidogo.
Tulia. Kaza.
Mjomba, nirudishe nyumbani. Mujao humu.
Jana umenikimbia. Sasa leo hatoki mtu hapa.
Kwa hiyo ndo salamu. Habari yako?
Salama. Nahitaji pesa yangu.
Nitakupa basi. Nitakupa, wala usiwaze.
Nimeshachoka kulipwa kwa maneno. Sitaki maneno. Wewe kazi yako ni kuonga tu. Nahitaji pesa yangu. Alivyokuwa na kiburi umeona?
Siku nyingine usije ukaongea huu upumbavu mbele yangu.
Wewe mbwa, domo kama bakuli la chooni, takataka, simbilisi, nguruwe, panya, buku, mshenzi uliyejaa laana ya ukoo, mbwa wewe. Unanitisha kwenye nyumba yangu.
Tano.
Mbona mwache. Mwache, mbona mwache. Mbona unafanya mambo gani? Mbona wewe ni mtu mzima? Unataka kupigana na mtu mwenyewe mlevi huyu, ukimuua unajitafutia kesi ya mauaji. Acha bwana mpenzi wangu, mimi bado nakuhitaji.
Unampiga baba mwenye nyumba. Unanipiga mimi mbele ya nyumba yangu, nyumbani kwangu, nyumba waliojenga wazazi wangu, unanipiga kisa na kudai kodi. Sasa huu moto uliowasha ndio umewasha. Kiberiti ulichokishika kinakuwasha mwenyewe, mbwa wewe. Wewe unanipiga mimi baba mwenye nyumba. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ndio peke yangu niliyefanikiwa kulisi nyumba ya wazazi. Nahitaji kodi yangu. Wewe donoana humo ndani na mke wako wewe mpaka asubuhi, lakini nahitaji kodi yangu. Mbwa wewe. Kazi kuonga tu, kulipa nyoo.
Karibu kae.
Sijaja kukaa hapa.
Ah, umekuja kusimama. Haya, karibu.
Zile pesa ulizonipa zimepotea.
Kivipi?
Hata mimi sijui kivipi. Zimepotea tu.
Unaonaje na ukapotea sasa?
Sawa. Wewe una wanawake wengi. Asante kwa kunitumia vibaya.
Kwa hiyo unaona mimi nimekutumia vibaya? Basi na wewe umenitumia mimi vibaya. Kwa sababu kama unaona mimi hizo pesa nachora, si ndio?
Sasa mimi ningefanya nini? Si zimepotea tu jamani, kwani mimi najua zimepotea vipi?
Kazi kugonga tu wanawake, kulipa kodi. Toka. Kwa kazi kudonoana tu. Kudonoana tu huku unadaiwa kodi, unahonga tu wanawake. Toka nje.
Hivi unajisikia unachokiongea? Mbona unakuwa kama mtoto?
Bora mimi ni mtoto, lakini nina nyumba. Na nadai haki yangu. Nadai kodi yangu.
Nimeshakwambia sina hela. Sasa shida nini?
Baba, hapa unahama. Kama hauna pesa, hapa unahama. Iwe mchana, iwe usiku wa manane, iwe mvua, iwe jua, unahama. Hii nyumba sio ya baba yako. Kama umeshindwa kulipa kodi, hama. Mbwa.
Sipati picha kama ungekuwa na gorofa hapa mjini, yani sijui tungeishije.
Ah, maskini mna tabu. Ah, maskini mna tabu, maskini mbwa takataka mna tabu nyie. Haya, hebu nionyeshe hicho kibanda chako cha makuti ulichoachiwa na wazazi wako waliokufa, wameshindwa hata kuyastiri maisha ya watoto zao. Wao walikuwa na dabwada tu, hawajui familia inakuja, wanadabwada tu, mara aruke kiwanja hiki, mara aruke kiwanja hiki, hawajui kwamba baadaye kutakuwa na watoto. Nionyeshe, unanikasirikia nyumba yangu niliyoachiwa na wazazi wangu, nayo kula la lipa kodi yangu uishi kwa amani. Utalipa tu, nasema kodi utalipa. Hii ni nyumba yangu. Wazazi wako nao wangekuachia nyumba ulisi. Maskini mpoje nyie, hamfadhiliki. Nahitaji kodi yangu. Ah, sasa naanza kujilipa taratibu taratibu. Ngoja nikudhalilishe mbwa. Si unajua kuonga? Mtatembea peku peku. Unaleta dharau kwenye nyumba yangu. Endelea kukojoa huko.
Una uhakika Mbwela atakuoa?
Ndiyo dada, atanioa.
Atakuoa kwa dini gani?
Bado sijajua.
Haujajua nini? Unawezaje kusema haujajua? Ina maana umekutana na mwanaume ambaye humjui?
Hapana dada, namjua.
Unajua nini wewe? Unawezaje kuutoa mwili wako kihasara hali ya kuwa hujui kama mwanaume atakuoa na haujui kama atakuoa kwa dini gani?
Hajaniambia bado.
Kaa kimya machicha ya nazi wewe. Umenisikia wewe? Kuanzia leo sitaki kusikia habari ya Mbwela kwenye nyumba yangu wala nyokonyoko yoyote. Sijui umenielewa?
Dada, unanikosea.
Na kama utaondoka, usiondoke hata na kitu kimoja nilichonunua kwa pesa yangu. Umenielewa? Haya, twende. Kama ulikuwa unatikisa kibiriti, basi cha kwangu hakina njiti hata moja. Na kama unamwaga mboga na kula ugali wote. Acha hii, nimenunua mwenyewe kwa pesa zangu, mshenzi. Umenisikia mpumbavu? Acha nguo zangu zote nilizonunua kwa pesa yangu weka hapo.
Dada, naomba unisamehe dada.
Nikusamehe ili uendelee na huyo Mbwela wako?
Hapana dada, niliteleza.
Pinki mdogo wangu, umeona haya mafanikio niliyopata? Nilipambana hadi nikafika hapa. Niliweza kuvuka mitihani na vishawishi, na ndio maana najiamini. Sijui umenielewa? Hivi nikuulize swali. Huyo Mbwela kama anashindwa kuinunua chupi yake, ukipata ujauzito anaweza kukulea wewe? Si atakufa kwa mawazo? Tumia akili.
Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kishenzi. Minajua jua maumivu ya mapenzi yanasumbua, hata ukilalama lalama.
Samahani nesi. Ndugu yangu ameniambia mimi siumwi chochote, ugonjwa wangu sio mkubwa. Lakini mbona mnaniongeza drip?
Hutaki kupona?
Hapana, hakuna mtu ambaye anapenda matatizo. Lakini drip nyingine mnaniongezea ni ya tatu sasa.
Ah, inaonekana umeishiwa na maji mwilini.
Hebu niambieni tu ukweli.
Naomba utulize kichwa chako. Naamini ninachokifanya na utarudi katika hali yako ya kawaida. Pole.
Ah, Mgaya, ndo mwisho wangu tena huu yani. Yaani na uzee huu, sijui nani atakuja kunilea.
Ndio shaisha mgani.
Usijali. Daktari atakuja kukupa majibu yote.
Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Hii ni ya kwangu mimi.
Oh, kumekucha.
Unashangaa nini ndio ulipe kodi?
Oh, kumekucha.
Mume anatafuta kufia mikononi mwa watu. Na safari hii ndo atanipeleka jela sasa.
Umezidi bwana. Pesa unazo unafanya makusudi.
Sasa ningekopo nao si ningeshatoa. Ila usijisahau sana, ujue nina mafaili yako kibao. Wewe unamsaliti mumeo au unajitoa ufahamu?
Unasema nini wewe?
Unajikuta mjanja. Ha? Wewe juzi umetoka na Abduli wewe. Na ushahidi wote ninao. Sasa kama unakataa, usitake nikutajie hata kwamba ulivaa nini. Najua ulichokuwa umekivaa, usiniangalie. Kwa mnajikuta uni wenyewe mnanifungia kufuli eti. Haya. Ila hamjafanya fair. Maisha sio yalivyo. Sisi wote binadamu, haya mambo tunaelekezana tu taratibu, watu tunaelewana. Wewe muda wote tu ulawama tu mmeo, mtu mwenyewe yule mlevi. Unashindwa kuongea naye sana, nifungia mimi niende wapi sasa? Au kwa kuwa sina baba mjini hapa.
Kumekucha, kumekucha.
It's Nonga K.
Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kisha.